Hapo nitakapoanzia ni pale ambapo wana wa elimu walisimama kidete wakasema ya kwamba inna min a'zami ni'amu allati yan'amu Allahu biha ala ibadihi ni'matul auladi, ya kwamba miongoni mwa neema kubwa ambazo mwanadamu alizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa fadhila kubwa ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipata kumneemesha kwazo mja wake, miongoni mwazo ni neema kubwa ya mtu kumpata mtoto. Naam, watoto ndugu zanguni wa Kiislamu ni neema iliyokuwa kubwa, ni neema ambayo haina mfano, kiasi ambacho ukitaka kufahamu ukubwa na ubora wa neema hiyo, watazame wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala bado hajawaruzuku neema hiyo ya watoto. Kuna watu wanahangaika, wanakwenda kuwatafuta madaktari bingwa ulimwenguni, lengo nini? Ili tu aweze kupata mtoto. Kuna watu wanahangaika mpaka wanafikia kwa wafumu, kwa wapiga vipande, lengo nini? Tu mtoto. Mwingine anakwambia ya kwamba basi mimi Allah angenipa tu hata kitotototo tu, ingalao nikione hapo, ingawa basi atakuwa ni mwenda wazimu, ingawa basi atakuwa haenezi akili, basi atakuwa vyovyote vile, mimi tu nimpate mtoto. Na watu wanahangaika. Kumbe neema hii ya kuruzukiwa watoto ni miongoni mwa neema kubwa sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha kwazo mwanadamu. Wana wa ilmu wakasema kwamba fahum, hawa watoto, idha salahu, watakapokuwa wema, watakapotenda mema, watakapokuwa wazuri katika hii dunia, amalun salihun, wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, wakatenda mambo yaliyokuwa safi katika ufalme huyu wa dunia. Watu wanajigamba tuna watoto, watu wanajigamba tuna mafamilia. Wewe familia yako kwa watoto wako wakawa ni wenye kutenda mema, wakawa ni wenye maadili yaliyokuwa mazuri. Wanasema ya kwamba wana wa ilmu ya kwamba yastamiru liabawaini hatta ba'da mautihima, bas wema wa hao watoto, mazuri ya hao watoto wanayoyafanya hayakwamii kwayo, bali yanawafata mpaka wazazi pindi ambapo watakapokuwa wamekufa, kuanzia kuna uhai wao huyu wa kidunia hadi pale ambapo watakapokufa. Malezi ambayo uliwalea watoto, sacrifice ambazo ulizozifanya kwa ajili ya malezi ya watoto wako, hayo yanakufata mwanadamu hadi pale ambapo utakapokufa, mema yao yanakufata. Kabla ya kuendelea, ndugu yangu wa Kiislamu, tujiulize swali moja. Je, watoto ambao mimi ninao, watoto ambao wewe unao, hawa watoto kweli wanastahiki kupewa sifa kama vile hizi pindi ambapo tutakapokuwa tumekufa? Wema wao unawezekana kweli, au yale ambayo sisi tumewalea kwao hawa watoto, inawezekana kweli tukayapata manufaa yao pindi ambapo tupo ndani ya kaburi zetu? Kila mtu ajiulize suala hili. Namna ambavyo tunavyowalea hawa watoto wetu, malezi ambayo tunayawalea kwao hawa watoto wetu, je, inawezekana kweli wakatufaa kaburini? Au kweli inawezekana wao ndio wakawa nakama kwetu sisi kuyapata maadhabu, kuzipata misukosuko ndani ya kaburi zetu? Kila mtu ajiulize suala hili.